Ni kivumbi cha michuano ya kimataifa, Simba Sports Club akipata nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Hiyo sio ngeni sana kwa Simba, lakini kubwa zaidi ni kwa wananchi Yanga, wao pia wametinga robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kwa miaka mingi haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza wanakwenda kupata nafasi hiyo bana. Tangazaji la Kafu liko hapa, nataka kuzungumza naye mara baada ya kutangaza mechi zote mbili ambazo zimekwenda kuandika historia kwa mara nyingine na historia mpya pia zimekwenda kuandikwa. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko hapa na Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Bana Ayoub Hinjo, habari?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Uko vizuri? Nikajua nikikutana na wewe leo kama sauti kidogo itakuwa ina shida.
Mimi kijana bana. Kwa hiyo haijalishi nitakuwa kwenye mazingira gani.
Yoyote
Bado niko vizuri. Yeah.
Na kwa namna ambavyo ilikuwa weekend, hebu tuambie, kwa sababu sawa ulitangaza hizo za nyuma, lakini hizi ambazo umetangaza zilikuwa zinakwenda kutoa picha nyingine. Hebu tupe hii wiki kabla ya Jumamosi na Jumapili ilikuwaje?
Kwanza kuna kamchecheto fulani hivi unakuwa nacho. Kwa sababu ni michezo ambayo ilikuwa inaenda kuamua hatma, ingawa michezo ya mwisho ipo, lakini hii ni ya mwisho kwa nyumbani. Yaani ukishinda katika uwanja wako mbele ya mashabiki wako unafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo unajaribu kujenga picha, yani unaijengea picha ile kabla haujaingia kwenye chumba cha kutangazia, au unaijengea picha kabla ya siku ya mechi husika. Unatulia, unajaribu kujiassess wewe mwenyewe, nitaweza? Nitaweza kweli endapo mnyama anafurika pale, ile vibe inakuwaje?
Inakuwaje?
Kuna nyuki unawasikia masikioni hivi wanalia, wale wanakutia uchizi, inakuwaje? Lakini of course kitu kikubwa kimefanyika. Maandalizi yangu yalikwenda vyema. Kuanzia nilianza kufanya maandalizi Alhamis. Alhamis nilianza kufanya maandalizi.
Yaani mimi nikajua kuanzia Jumatatu, lakini umeanza Alhamisi.
Yeah, nilianza Alhamis kwa sababu nilishaandaa maandalizi ya hizi timu awali kabisa. Kwa wakati wanacheza niliandaa maandalizi ya Horoya mechi ya kwanza kabisa kwenye kundi na Simba, lakini pia hata kwa Monastir mechi ya kwanza kwa kundi lao na Yanga. Kwa hiyo pale unakaa unatafuta notes zako huwa nazihifadhi. Kwa hiyo unachukua zile, unapitia, unachukua zile kwamba kwa mechi ya kesho hiki kinanifaa, hiki hakinifai, unaziweka pembeni, unaingia tena unasaka vitu vipya ambavyo kwenye vitu vya awali hakuna kabisa, unavichanganya na vile unapata kitu kimoja ambacho unaweza ukasema hivi ndivyo ambavyo vitakuwa mwongozo wangu kwenye mchezo husika. Na nafikiri zilikuwa siku mbili kubwa katika career yangu. Pengine ni first mtangazaji kuwapeleka Simba na Yanga robo finali, kwa sababu mara zote ni Simba ambaye alikuwa akienda kwenye hiyo stage, na ukitazama mtani wake alikuwa bado anachechemea, yani bado anajitafuta, lakini amejipata na yeye amefanikiwa katika historia ya wananchi. This is the first time wanaingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo unawapongeza kwa sababu 2016 ambao ni mara ya kwanza kwenye kombe la shirikisho walikuwa wa mwisho. 2018 tena wakapewa chance nyingine walikuwa wa mwisho. 2022 23 wananchi kaibuka huyo hapa, amewafuata huko wenzake. Kwa hiyo unaona kabisa kuna juhudi kubwa zimefanyika, kikosi chao ni bora hivi sasa ukilinganisha na vile ambavyo vimepita. Lakini kwa mnyama nafahamu uzoefu wa kikosi chao ni mkubwa. Wale ambao waliwapeleka Simba kwenye robo finali ya kwanza at least wapo. Namzungumzia Aishi alikuwepo golini ile mechi na AS Vita, Shomari Kapombe, ingawa ile mechi alicheza Zana Kulibali, ila Kapombe alikuwa na majeraha, na yeye alikuwa sehemu ya timu, sehemu ya kikosi. Mohamed Hussein alifunga bao la kusawazisha kwenye ule mchezo. Ukienda kwenye safu ya walinzi wakati Erasto alikuwepo, lakini hivi sasa Erasto ni bench warmer, unaweza kusema hivyo, tayari jua linazama. Kisogea kwenye kiungo Mzamiru Yassin alikuwepo, Mzamiru kacheza. Kwa hiyo kuna namba ya wachezaji ambao Simba wanajivunia kuwa nao, kuwa na uzoefu ambao pengine unaweza kuwaambukiza wengine kwamba hizi ni stage ambazo sisi ni lazima kuingia. Walianza vibaya, kila mtu alikuwa anawasema. Mechi mbili za kwanza mnyama alipotea.
Alipotea dhidi ya Horoya, akajichanganya akaenda akapotea kwa Raja Casablanca nyumbani. Kwa hiyo kila mtu hakuwa na matumaini tena kama Simba inaweza ikasonga, na nafasi walipewa wale wengine wawili ambao walifanya vizuri kwenye hizo mechi za kwanza. Wamejitafuta kwenye mchezo wa Vipers, wamechukua pointi 6, huku ile kanuni ya tuki waki ikifanya vizuri sana kwa upande wa Horoya na kushindwa kusonga mbele.
Na kwa namna ambavyo ulikuwa unaitazama hii michezo miwili, upi ambao ulikuwa unasema huu ndio utakuwa mgumu zaidi ya mchezo mwingine, wa Jumamosi au Jumapili?
Wa Jumapili, yani katika mzani niliziweka hizi mechi mbili katika uzani tofauti kidogo.
Kwa maana ya Yanga na US Monastir.
Yes, Yanga na Monastir, lakini pia Simba na Horoya. Nilikuwa na uhakika kwa 100% Simba anafuzu kwenda robo finali.
Haukuwa na mashaka
Sikuwa na mashaka kama nilivyosema mwanzoni kwamba hizi ni stage ambazo tayari wamekwisha fika, na katika michezo yaani mchezo kama huu wa uamuzi, angeshinda Horoya alikuwa na nafasi kubwa na yeye ya kwenda, angeshinda Simba alikuwa anaenda. Simba ishakutana na hii stage dhidi ya AS Vita 2018 19, AS Vita yenyewe unaizungumza ile ile chuma.
ile vita yenyewe,
Simba akatoboa hapa kwa Benjamin Mkapa. Nakumbuka comment ya Ulama Idi Kidedea mwishoni kabisa, Chama kumuita Chama baba mwishoni kabisa. Kwa hiyo naikumbuka ile. Kwa hiyo nikawa na uhakika kwamba Simba tayari kwenye hizi stage wana ile ari Mourinho aliwahi kusema football heritage. Ni kitu ambacho cha kurithi, yani kwamba we know how to do kwenda pale, lakini sikutegemea mabao 7. Yani kwenye kitu ambacho mpaka sasa hivi najiuliza mimi binafsi nilitegemea Simba naenda, lakini sikutegemea mabao 7 kama yanaweza kufungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Labda yangekuwa 7 kwa kugawana 4-3, 5-2, yani umeelewa sijui, lakini sikutegemea kama Simba wanaweza kuscore mabao 7 dhidi ya Horoya ambao ni timu ngumu, moja ya timu ambazo zina wachezaji hodari kweli kweli. Ulikuwa unaweza kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye ule mchezo. Hata kwenye mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca kule Morocco, Raja anashinda 2 kwa tabu, sio kwa kurelax, kwa tabu. Unajua kabisa kwamba hii timu imejengwa na ni timu imara, lakini mnyama anakuja na mfumo yule 7 hapa. Ni kitu ambacho mimi binafsi sikukitarajia kabisa. Na mchezo wa Yanga ambao ndio nimesema nilikuwa nausubiri kuuona, kwa sababu pinzani anayecheza naye ni timu ambayo kwanza ni kati ya timu ambazo zina wastani mbovu wa kumiliki mpira kwenye kombe la shirikisho, wastani wa chini ya 40% kwenye mechi zote ambazo amecheza. Kwa hiyo unategemea kabisa kwamba Yanga watakuwa bora kwenye kumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa, sababu hata mchezo wa kwanza ambao
Na imekuwa kawaida kwa Yanga kumiliki
Yanga alipigwa mabao mawili, Yanga yeye ndo alimiliki mchezo, lakini kuna moments ambazo Monastir walizipiki na kuzitumia vyema, na ni timu imara sana kwenye mipira ya juu. Kabla ya mchezo dhidi ya Yanga walikuwa wamefunga mabao 6, 4 wamefunga kwa kichwa. Hayo 4 mchezaji mmoja akafunga matatu, Boubacar Traore ambaye aliingia kipindi cha pili. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kutumia mipira ya juu, ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kutumia counter attack, kwa sababu wana mabao mawili walifunga kwa counter attack dhidi ya Real Bamako, bao la kusawazisha kule kwa Bamako, lakini bao la pili wanamfunga TP Mazembe pale Lubumbashi. Ni counter attack ya watu wawili watatu sijui ambao walikwenda kuitetemesha safu ya ulinzi ya TP Mazembe ambao walipoteza ule mpira. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wa aina hiyo, hawajajengwa katika misingi ya kumiliki mpira. Ni timu ambayo imejengwa katika kucheza mpira wa kushtukiza zaidi, counter attack. Na nilikitegemea katika mchezo dhidi ya Yanga. Ulikuwa unaona wachezaji wako wengi sana kwenye eneo lao. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kwa namna gani Yanga wanakwenda kuwafungua wale jamaa. Lakini walifanikiwa kwa sababu kadiri unavyokaribisha pressure kwenye lango lako, unakuwa katika hatari pia ya kufungwa. Walizuia mipira mingi, walipambana sana kuhakikisha pengine sare ndio unakuwa mtaji wao katika mchezo huu wa ugenini. Hata hivyo ilishindikana. Pengine bao la Kenny Musonda ndio ambalo lilianza kuweka utofauti na kupeleka matumaini kwa wananchi ambao walikuwepo uwanjani, na hata idadi ya mashabiki binafsi sikutegemea kama inaweza kuwa ile, sababu tunafahamu kabla ya mechi ilishuka, mvua ilishuka kweli kweli. Yes, nikawa nawaza kweli tapata nyuki watasikika kwenye masikio, watanipa vibe, lakini mwishowe jambo limetokea, wananchi waliitikia katika uwanja.
Watanipa jambo
Unajua huu ni mchezo wa kihistoria, yani huu ni mchezo ambao katika vitabu vya kihistoria vya Yanga na soka la Tanzania, hata kama itakuja miaka 10,000 mbele, itaandikwa pale Yanga aliingia robo fainali kwa mara kwanza msimu wa 22-23.
na mtangazaji alikuwa Ayubu Hinjo.
Utaikuta. Mtangazaji nilikuwa mimi.
Bana, kwenye michezo yote miwili, Simba dhidi ya Horoya, lakini pia Yanga dhidi ya US Monastir, nani anachukua tiketi kutoka kwako wewe ya kuwa mchezaji bora?
Kiujumla,
Yani kiujumla umtaje mmoja kwenye mechi ya Simba na Horoya, Yanga na Monastir.
of course kwenye mechi ya Simba hat-trick hero Chama Clatous ameifanya kazi nzuri sana, amescore na kutengeneza goli la Sadio Kanute la pili ile ambayo alifunga goli la 7 na hisi. Alifanya kazi nzuri sana kwenye ule mchezo, ulikuwa unamuona kwamba ana utaka ule mchezo, na nafikiri kwenye moja ya mabao aliyofunga, sikumbuki la ngapi, nilisema pengine huyu ni mchezaji ambaye ataingia katika vitabu vya historia vya wekundu wa Msimbazi na historia yake itaendelea kudumu pengine kwa miaka 10, vizazi na vizazi, yani vizazi na vizazi huko watajua kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Paints, Mwamba huyo Clatous.
Na yupo kwenye listi ya vinara wa ufungaji kwenye ligi ya mabingwa.
Yeah, anaongoza kwa sababu pia ametoa mchango wa assist. Ana mabao 4 na assist 1, kwa hiyo ana mchango wa mabao 5. Na kwake yeye si jambo geni, misimu kadhaa huko nyuma wakati anaitumikia Zesco. Zesco ilitolewa nusu finali. Ujue watu wanashangaa, Chama kashacheza nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika akiwa na Zesco. Wakati huo Zesco striker pale juu sasa hivi anaitumikia Azam, Idris Ilunga Mbombo. Kwa hiyo wale wanafahamiana, yani walitengeneza combination pale Zesco. Ile timu ilicheza nusu finali, kocha akiwa George Lwandamina Chicken Man. Lakini walitolewa na Ahali kama nitakuwa niko sawa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye stage kama hizi anajua mambo gani ya kufanya, na wakati ule alifunga mabao, alitengeneza mabao. Kwa hiyo status yake bado iko pale pale. Maana nikasema mchezaji mkubwa yupo kwa ajili ya mechi kama hizi ambazo zinamhitaji yeye kuonyesha ukubwa wake.
Na upande wa Yanga pia.
Kwa upande wa Yanga, Kennedy Musonda alikuwa na mchezo mzuri sana, mchezo ambao unaona kabisa utofauti ambao aliuonesha kwenye michezo kadhaa, ingawa anajitahidi kucheza katika eneo zaidi la kutoka pembeni na kuingia ndani. Ni mchezaji ambaye anakuonesha utofauti katika mchezo wake ambao anacheza. Naweza kumuona yuko kushoto, yuko kulia, kuna kipindi umeona anaibia katikati. Kwa hiyo kwa upande wangu anastahili kwa upande wangu mimi kuwa nyota wa mchezo. Amescore bao zuri sana, alianticipate, namuita mzee wa mikimbio. Aliiona njia akakimbia, akakutana na mpira, akadive, akautia kwenye kamba. Bao la pili unaona kabisa analazimisha kutoka pembeni, anampunguza mtu wa kwanza, anampunguza mtu wa pili, anamwekea pass Mayele, Mayele ana score. Kwa hiyo kwa upande wangu ni na yeye pia. Na kama umegundua hao wote wawili ni wa Zambia na wameenda kwenye timu ya taifa.
Na muda sio mrefu sana niliona picha ya pamoja wakiwa wawili kutoka Kongo, wawili kutoka Zambia.
Yeah, na ni kitu ambacho tunajivunia kuwa na standard ya wachezaji wa national team materials, na wachezaji ambao wanakuwa msaada pia kwenye mataifa yao. Nafikiri ni kitu cha kujivunia sana hivi sasa.
Sawa, na tumalize na kuhusiana na baada sasa ya hizi timu kuwa zimepata nafasi, wale ambao wanatarajiwa kwenda kukutana nao bado haijawa ni wakina nani, lakini wale ambao wapo kwenye makundi timu tatu tofauti, unaona pia ikiwa inakwenda kwenda kucheza michezo ya namna gani
Nafikiri ni michezo migumu ambayo inakuja
zaidi ya walikotoka?
zaidi ya walikotoka. Hii ndio stage ambayo mnyama amekwama mara zote ambazo amecheza. Ukichukua michezo ya ligi ya mabingwa na michezo ya kombe la shirikisho ambayo alicheza. Aliondolewa na TP Mazembe kwa aggregate ya 4-1, akaondolewa na Kaizer Chiefs kwa aggregate ya 4-3, Akaondolewa na Orlando Pirates kwa mikwaju ya penalty. Hii ni stage ya knockout. Yaani ni stage ambayo unatakiwa uwe bora kwa kila kitu ambacho unakifanya, hasa katika eneo la mwisho la timu pinzani. Ni stage ambayo mpinzani anaweza kukususia mpira ucheze unavyocheza wewe, yeye akatafuta nafasi akascore. Na ni stage ambayo kwa kama Yanga au Simba ataanzia nyumbani, zile timu ambazo zitakuja hapa watataka kuhakikisha kwamba wanalazimisha either sare au wapate bao la ugenini ambalo litakuwa na faida katika michezo yao ya pili. Ujue Ulaya sasa hizi hamna goli la ugenini. Kwa hiyo hata kama unashinda huku tatu, mmetoka huku 3-3, kule mmeenda 2-2, ni 5-5. Kwa hiyo mpira unaendelea. Kwa hiyo kwa Afrika bado tuko pale pale kwamba goli la ugenini lina faida sana. Na nafikiri ni stage ambayo unatakiwa kuwa na wachezaji ambao akili zao zimepevuka kwa kiasi kikubwa sana, kuona kwa namna gani unaisaidia timu yako kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu ni hatua ya mtoano. Yaani haijalishi unapata kitu gani kwenye kumiliki mpira, kwenye nini, mwisho wa siku kwenye scoreboard umeweka mipira mingapi kwenye kamba za timu pinzani ambazo zitakupa auheni katika mchezo wa pili. Hapo nimezungumza kama timu zitaanzia nyumbani. Simba alianzia ugenini mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, kikamkuta kule, kaachiwa mpira akacheza we, Kaizer akapick moments zake tu, kaeka 4 kambani, hapa akaja kupaki basi kafungwa 3. Kaizer yeye ndo kaenda mbele. Wakaenda kumuokotea finali kwa ambako walifungwa na Ahly. Simba alifungwa na Mazembe. Mazembe ambaye alienda kutolewa nusu finali. Simba akafungwa na Orlando Pirates. Pirates ambayo nafikiri ilicheza finali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, walicheza na Berkane. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii ni stage ambayo mbinu za kocha, wachezaji, viongozi wanatakiwa kuwa na standard kubwa zaidi ya kuliko hatua hii ya makundi. Hatua ya makundi unaweza ukapiga hesabu kwamba nishapoteza michezo yangu miwili, inabidi nikomae kwenye hii michezo kadhaa, huu huu na huu. Baada ya mchezo huu inabidi niwe nimekusanya pointi ngapi. Hapa hakuna points, hapa ni aggregate, ndicho kitu ambacho kinakwenda kuhesabu. Umekusanya kitu gani, umekuwa au kidogo, unaondoka. Yeah.
Na kumaliza wa kwanza kwenye kundi kama ambavyo Young Africans ikifanikiwa kumaliza wa kwanza, ina faida gani hii?
Of course inasaidia kwa sababu mara nyingi wanasema timu ambazo zipo katika nafasi ya pili zinakuwa kidogo ziko down kuliko wale ambao wamemaliza nafasi ya kwanza. Ingawa sometimes tunafahamu this is football, inawezekana timu ambayo haipewi nafasi kubwa ikamaliza juu ya timu ambayo ilipewa nafasi kubwa. Kwa hiyo ukijichanganya kitakukuta pia. Unaweza ukamaliza nafasi ya kwanza, ukijichanganya kinakukuta kwa timu ambayo iko nafasi ya pili, unaikuta imechanganyikiwa hapa katikati, hawaelewi kitu chochote. Kwa hiyo ukiingia kwenzi nje, mnaenda kulaumiana klabuni kwenu. Kwa hiyo mwisho wa siku ina faida kwa namna hiyo kwamba kwanza mnaonekana ni bora, unakusanya points nyingi. Unajua ukimaliza point kwenye nafasi ya kwanza kuna points nyingi ambazo unazikusanya. Kwa hiyo inasaidia kwenye mlengo huo, lakini kwenye mlengo wa kucheza nafikiri ni kwa namna gani kocha anakwenda kusuka mbinu ambazo zitakuwa suitable kwa ajili ya mchezo husika.
Bana Ayub, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kwenye majukumu yako ya leo. Asante.
Asante sana, nashukuru.
Watanzania wamekupokea bana kama ambavyo mimi nimekupokea. Kuna balaa. Nazijaza tena Ayubu atangaze.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Naona napokea message nyingi na shukuru. Najua wanasema ni kazi kumridhisha kila mmoja. Pengine kila mtu ana maono yake, kila mtu kuna kitu ambacho anakipenda, pengine sijakifanya, lakini kwa asilimia kubwa nashukuru kwa comments, kwa message za pongezi ambazo nazipata. Asante sana.
Bana, huyo ni tangazaji la CAF anaitwa Ayoub Hinjo ambaye alikwenda kutangaza michezo miwili ambayo imekwenda kuandika historia nyingine na historia mpya. Historia nyingine ni kwa Simba ambayo imetinga kwa mara nyingine kwenye hatua ya robo fainali, lakini historia mpya ni kwa klabu ya Young Africans kutinga Kwa mara ya kwanza tangu aweze kuanzisha kwenye hatua ya robo fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, usisahau kutembelea Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na jambo zuri ni kwamba unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimiza unachukua mzigo wako bila kusahau Mpenja Baba Shop, nenda ukanyoe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.